MSANII Bongo Muvi afia gesti, binti aliyekuwa naye atoweka, mwenyekiti asimulia tukio zima. Stori hii imeandaliwa na Richard Bukos na Neema Adrian, msimuliaji ni Salma Hamim. Tasnia ya Bongo Muvi imepata pigo kufuatia kifo cha msanii wake Mohammed Mnunga aliyefia gesti ambako inadaiwa alikuwa na mwanamke chumbani. Tukio hilo la kusikitisha limetokea Jumamosi iliyopita kwenye gesti moja iliyopo Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam.
Naitwa Miraji Hamisi Mpita. Ni mpwa wa marehemu Mohamed Abdalla Mnunga ambaye alifariki katika mazingira ya kutatanisha.
Aha, hebu tufafanulie vizuri zaidi hapo, kutatanisha kivipi?
Taarifa nilizipata muda wa saa 3 asubuhi kwa mjomba wako hajaonekana tokea jana. Baada ya kuzipata taarifa hizo, ikabidi nipate muda wa kwenda kufuatilia. Kabla sijafuatilia, masaa 3 baadaye nikapata taarifa kwamba ameshafariki na amekutwa katika nyumba ya wageni huko Mabibo, ndiko ilipokuta mwili wake. Baada ya hapo nikafuatilia fika katika tukio la msiba. Nilipofika katika tukio la msiba nikakuta kweli ndugu wamejazana hapo, tukiwa tunatafakari nini jinsi kilichotokea. Baada ya muda kweli taarifa zikawa zimezagaa kwamba mjomba wetu amefariki katika mazingira hayo. Ikawa hakuna jinsi, tukaanza kupanga mipango jinsi ya kufuatilia mwili wa marehemu mpaka kufikia muda ambao ulio kuwa wapelelezi na polisi kufuatilia masuala hayo. Tupata muda ikabidi tupate mwili kiasi cha saa 12 jioni na tukauzika kwa siku hiyo hiyo.
Vipi, unakumbuka kwamba marehemu aliacha watoto wangapi?
Marehemu aliacha watoto 5,
Aha, na wajukuu labda ni wangapi?
wajukuu 15.
Na alizikwa sehemu gani?
Alizikwa maeneo ya Kigogo Mbuyuni hapo bondeni.
Okay, kwa hiyo labda pengine kama familia mlikuwa na lipi la kuzungumza?
Kwa kweli mimi nafikiri familia hatukuwa hakuna la kuzungumza, bali tuliamua kuchukua kwamba ni mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mungu yatimizwe. Tulimzika kwa amani na kumwomba Mungu kwamba ampunguzie adhabu ya.
Baada ya kubainika kuwa kuna tukio la kifo cha mteja limetokea, habari zinaeleza kuwa watu walipeleka taarifa serikali za mtaa ambako hawakumkuta mwenyekiti, bali kaimu wake aitwaye Adam Madenge Manji Mtoto ambaye alikwenda eneo la tukio kujionea. Aidha, kaimu mwenyekiti huyo alipofika na kukuta tukio hilo, aliwasiliana na polisi kutoka kituo cha Mabibo Mwisho ambao walifika na baadaye kuondoka na mwili wa marehemu na kuupeleka hospitali.
Kwa majina naitwa Adamu Alfani Madenge, ni kaimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabibo Farasi, ambapo limetokea tukio la huyu ndugu yetu kupatwa na umauti katika eneo hili la mtaa wetu, mtaa wangu wa Mabibo Farasi. Kwa ufupi tu, mimi nilikuwa nimekaa jirani na wananchi tunafanya mazungumzo, lakini nikapokea taarifa kutoka kwa mgambo wetu wa kituo chetu cha polisi Mabibo Mwisho kwamba kuna tukio jirani limetokea. Tukio la mtu kusadikika kwamba amepatwa na umauti katika nyumba ya kulala wageni. Kwa hiyo kama kiongozi ilinibidi kwa uharaka sana nitoke nifike eneo la tukio. Bahati nzuri nikakutana na mkuu wa kituo chetu cha Mabibo Mwisho na akanipa maelezo kwamba ni kweli tukio hilo lipo. Tunasubiria gari kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu. Kwa baada ya hapo kama kiongozi niliplay part yangu kufika kuangalia mwili wa marehemu. Lakini baada ya kuona mwili wa marehemu, na bahati nzuri gari ikawa imefika kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu. Kwa hiyo tunashukuru tukafanikiwa kumstiri marehemu vizuri na kumfunika vizuri, kisha tukamuingiza kwenye gari, kumbeba na kumuingiza kwenye machela ile ya kubebea maiti, then wakampeleka katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Marehemu kabla ya kupatwa na mauti alifikaje katika eneo hili kwa taarifa ulizozipata?
Nikiwa kama kiongozi, wakati nimefika eneo la tukio, nilijaribu kuuliza kwa namna moja au nyingine kulingana na nafasi yangu ilivyo. Marehemu inasadikika alifika mnamo muda wa saa 1 usiku akiwa yeye mwenyewe, lakini baadaye akaja mgeni wake. Basi Baada ya kufika mgeni wake siku inayofuata asubuhi, wakati muhusika wa ufanyaji wa usafi na msimamizi wa eneo hilo la nyumba ya kulala wageni alipokuwa anahitaji kufanya usafi, ndipo alipokuja kuona sintofahamu na kupata shoku kwamba mteja wake atakuwa amepoteza maisha.
Waandishi wetu walifanikiwa kukutana na mke wa marehemu Mnunga aitwaye Halima Chanzie ambaye alikuwa kwenye majonzi mazito juu ya kifo cha mumewe. Kutokana na hali aliyokuwa nayo, waandishi wetu walishindwa kufanya naye mazungumzo kwa sababu muda mwingi alikuwa akilia na kushindwa kumudu kutoa ya moyoni. Kamanda mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Musa Taibu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuongeza kuwa mpaka sasa bado hakuna mtuhumiwa anayeshikiliwa ila uchunguzi bado unaendelea. Hata hivyo, Taibu alisema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa msanii huyo alianza kuwika mwaka 2006 akiwa kwenye kundi la sanaa la Kaole. Kifo chake kilitokana na shinikizo la damu maarufu kama presha. Kamanda hakufafanua presha hiyo ilipanda kwa sababu gani, lakini ukweli unabaki kuwa Mnunga ambaye pia ameigiza katika filamu mbalimbali ikiwemo This Is It aliyocheza na marehemu Steven Kanumba kwamba amefariki dunia akiwa katika nyumba ya kulala wageni gesti. Stori hii imeandaliwa na Richard Bukosi na Neema Adrian. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.